Yes, mtazamaji wa BOIPLUS TV na BOIPLUS Media, tunaendelea kukupa update ya kila kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wenyewe wanapaita Lupaso, sehemu ambapo nakwenda kuchezwa mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao utachezwa saa 1 kamili za usiku kati ya mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League Young Africans dhidi ya Simba Sport ambaye ni mshindi namba 2 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kama unavyoona mashabiki upande wa kushoto wa uwanja na mashabiki wa Simba Sport tayari wameshaanza kuingia uwanjani, lakini kwa upande huu wa kulia wa uwanja ni mashabiki wa Young Africans ambao huwa wanapenda kukaa upande huo, na ndivyo uwanja ulivyogawanywa hapa. Upande wa kushoto mashabiki wa Simba, upande wa kulia mashabiki wa Yanga. Lakini pia kama unavyoona pitch iko tayari kabisa kwa ajili ya mchezo mkubwa huu, mchezo wa kihistoria, mchezo ambao utakwenda kuandika historia kubwa. Aidha Simba Sport kuanza msimu kwa kuchukua kombe hili au kuandika historia pia kwa Young Africans kubeba tena kombe hili baada ya kulibeba msimu uliopita, kwa sababu katika msimu uliopita pia alicheza Simba na Yanga. Goli la Fiston Kalala Mayele ndio liliamua Young Africans kuwa bingwa wa kombe la shirikisho. Pichi safi kabisa, wachezaji wapya wanategemewa kucheza katika mchezo huu, na kama vile kanuni za ligi ambazo zimebadilishwa hapo jana katika wale wachezaji 12 watakaosajiliwa kwenye club wote sasa hivi wanaruhusiwa kucheza na sio wachezaji 8 kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo kama wamesajiliwa wachezaji 12 wanaweza wakaanza wote wachezaji 12. Kwa hiyo hii leo tutegemee mchezo mzuri, mchezo ambao huenda na timu itaenda kuanza na timu wageni wote, yaani wachezaji wote wakawa na wageni au la, ikawa ni mixing. Nikukumbushe tu pia msimu uliopita Young Africans ndio alikuwa bingwa kombe la shirikisho, kombe la NBC, lakini pia kombe la Ngao ya Jamii. Kwa Simba Sports yeye hakuondoka na kitu chochote. Simba Sports hii leo naweza kusema anaingia kama underdog kwa sababu ya msimu uliopita hakupata chochote. Young Africans anaingia kama ndio timu ambayo imebeba vikombe vyote. Tutaendelea kukupa update mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na sport, na leo tunaendelea kukupa sport za hapa katika uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo ndio mchezo utakwenda kuchezwa. Tutegemee chochote na mchezo wa hii leo. Lazima bingwa apatikane, lazima mshindi apatikane ili tuweze kumjua mshindi wa kombe la shirikisho ni nani. Atakayepatikana inaonekana atakwenda kuanza ligi vizuri akiwa na ubingwa tayari, ambaye hata upate ubingwa huu pia naye atakwenda kuanza ligi, lakini itabidi aanze ligi kwa angalizo kubwa, kwa sababu kama umeshindwa kupata matokeo katika mchezo na mpinzani, huenda kikatokea chochote huko kuelekea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Tutaendelea kukupa update ya kila kinachoendelea. Unaweza kutufollow kwenye Instagram kama BOIPLUS Media, lakini pia kama BOIPLUS TV upande wa YouTube. Unaweza kusubscribe pia page yetu.